Bahari ya Hindi, ardhi ya eneo hili imepambwa na minazi kila kona, na hapa nakumbuka ule usemi wa mchele robo nazi saba. Mafia wao kwa kimombo wanaita the land of love and hospitality, ukarimu ikiwa sifa yao kubwa. Siyaongee kinywani tu, bali niliyaona kwa vitendo. Safari ya Mafia nilitumia usafiri wa kivuko cha MV Kilindoni. Nilipofika Mafia, nilipokelewa na mwenyeji akinionyesha fahari ya Mafia. Historia ya Mafia ya enzi hizo iko kiganjani mwake.
Tulikuwa na usafiri wetu ulikuwa kutumia mashua.
Unafahamu mashua ya Matenga wewe? Basi huo ndo ulikuwa usafiri wao.
Tulikuwa tunatoka hapa na mizigo yetu, aidha ikiwa na nazi au na mazao mengine, tunaelekea Kisiju. Lakini usafiri ulikuwa sio hakika, kwanza kutumia siku mbili, siku tatu mpaka kufika Kisiju. Pale tena tunapanda magari tunaelekea Dar es Salaam.
Wakazi wa Mafia wanasema uwepo wa kivuko cha MV Kilindoni kimewafuta machozi ya muda mrefu.
Kivuko kimetusaidia sana, kimetatua adha kubwa ya wakazi wa Mafia.
Watu wengi wanapata usafiri kwa muda mwafaka, lakini pia na ajali ndogo ndogo zimepungua, sio kama ilivyokuwa zamani.
Kwa wafanyabiashara hawana mashaka tena na usalama wa bidhaa zao.
Umesaidia kwenye biashara zangu kutokana na urahisi wa changamoto za gharama za usafiri, kwa sababu tunatumia gharama kwenye meli, tunalipa gharama ndogo mpaka mzigo wetu unafika Nyamisati.
Na mara ya kwanza tukisafirisha mizigo ya ndugu zetu huku kwa kupitia majahazi, lakini changamoto kubwa ya mizigo ile ilikuwa ikifika mahala tunasikia leo tunasikiliza umelala nyumbani, mara unasikia simu inapigwa, vipi tena kuna nini? Ambayo bana ile mashua uliopakia simenti zile 200 na nondo tani 5 pamoja na mbao na bati zote zimezama. Nashukuru matukio yale yote yakitokea zamani, sijui mzigo huu umezama, changamoto zote alhamdulillah zimepungua tunasema.
Kipindi cha nyuma alikuwa mzigo unachukua hata wiki, lakini sasa hivi mzigo ni siku 2 ya 3 umefika, na hata siku hiyo hiyo inawezekana leo kesho mzigo umefika kwa wakati.
Lakini walining'ata sikio, wanatamani kuwa na kivuko kikubwa.
Nataka tuletee kivuko chengine kwa sababu hiki kivuko hakitutoshi. Abiria wengi wanakuwa wanabaki, wengine wana watoto, wengine kama hivi wafanyabiashara tunaenda kwa wakati, natakiwa tuende tuwahi kurudi tena sokoni.
Na watafuta wenye mamlaka kujua mbivu na mbichi kuhusu swala hilo.
Kuna kivuko kipo pale kinaweza kubeba tani 100, tunaongeza kivuko kingine kipya tani 120,
Temesa wanasema, wana wa Mafia, kaeni mkao wa kula, kwani kuna mambo mazuri yanakuja kwenu.
na tunataraji nayo wananchi pale watapata huduma za uhakika kwa sababu kila wakati kutakuwa na kivuko cha kuwavusha.
Mafia, kisiwa kinachovutia wengi. Usafiri wa uhakika unachagiza kukua kwa utalii katika eneo hili. Safina Yasin, TBC.